Wakongwe wengi wameachwa wakihangaika vijijini baada ya wanao kuelekea mijini kutafuta riziki kukimu mahitaji yao. Na huku siku ya kimataifa ya watu wazee ikiadhimishwa Oktoba 1, wito unatolewa kwa mataifa kuweka mikakati mahususi itakayohakikisha kuwa wazee wanalindwa baada ya kustaafu. Agnes Kariuki ambaye ni mhasisi wa shirika linalotoa hifadhi kwa wakongwe zaidi ya 500 Kibera, anasema baadhi ya wazee wameaga dunia baada ya kukumbwa na tatizo la kisaikolojia linalosababishwa na kukataliwa na jamii.
Wazee wanadhulumiwa upande wa mali yao. Mzee kweli amepata labda kashamba ama nini, sasa watoto wanataka hiyo nyumba. Shida ingine ni habari ya ni raping. Unajua sasa, kwa sababu nguvu zimeisha ya mzee, sasa unaona tu vijana tu wanaweza kuja tu kunyemelea nini shosho tu, wanamkamata tu na ni kitendo kibaya sana nini wanaweza nini kufanya. Alafu tena kwa sababu ya mzee, na labda huyu mzee hakuweza kupata watoto, na unaona anawekelewa mambo mingi sana, labda ni mchawi, labda ni nini uchawi, unaona tu mwishowe unaona shosho anauawa ama guka anauawa kwa sababu ya hiyo, hakuna mtu wa kumtetea.
Anashauri serikali kuongeza kiwango cha shilingi 2,000 ambacho hupewa wazee waliohitimu miaka 70 kila mwezi kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha na kugharamia matibabu yao.
Kwa sababu ukiangalia hii pesa ya 2000 per month na economy ya ama mahitaji ya nyumba kwa sasa ni kubwa, at least hii pesa iongezewe, kwa sababu hata we mwenyewe ukidivide hiyo 2000 per 30 days, unaona ni ratio gani sasa hiyo pesa iko. Na si kusema ati kwa sababu ni mzee chakula sasa itapungua, atakula tu kama ule mtu mwingine na mahitaji yake kama ya hospitali nini. Tena unaona sasa hata shida ya magonjwa ndio inakuwa mingi sana nini, kwa sababu hao ndio wako hii chronic diseases wako nayo ya sukari, ya pressure, ya magonjwa mingi sana wako nayo.
Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la HelpAge International tawi la Kenya, Kenyatta Maitha, anaelezea umuhimu wa mataifa kuwa na sheria zinazolenga kuwafaidi wazee moja kwa moja kama wanavyofanyiwa watu wenye ulemavu, akina mama na vijana.
Tunapopata sheria ambao si sheria tu peke yake ya Umoja wa Mataifa, lakini ni sheria ambayo itaelekeza nchi nazo ziwe na sheria zake ambazo zitaweza kuwalinda wazee. Utakuta serikali tukiwa na zile sheria, serikali itaweza kuja na mipango maalum ambayo wazee wanaweza wakachangia kikubwa, kwa sababu hao wana ujuzi mwingi wa miaka mingi. Ushauri wao wenyewe unaweza kuleta mabadiliko makubwa, kwa sababu wanashauri kulingana na ufahamu wa mambo vile ambavyo wamekuwa. Kwa hivyo tutakapopata hii convention na pia nchi kuweka mikakati, kubuni sera, sheria na taasisi maalum, itaweza kuwasaidia sana. Kwa mfano hapa Kenya unakuta kuko na tume ambayo inashughulikia masuala ya walemavu, kuna tume ambayo inashughulikia masuala ya kina mama, kuna tume ambayo inashughulikia masuala ya watoto, lakini hakuna tume inashughulikia kuhusu masuala ya wazee, ambapo ni jambo la kutatiza sana. Kwa mara nyingi wakiwa na matatizo, hakuna taasisi maalum ambayo wanaweza kuiafikia. Ingawaje katika vitengo fulani fulani vya serikali ambao wamejaribu, tuko na units ambazo kuna maafisa wa serikali ambao wanashughulikia masuala ya wazee, lakini hizi ni units ambazo ziko tofauti. Kwa mfano kwa Ministry of East African Community Labor and Social Protection wako na department ina deal na mambo ya wazee. Tuko kwa Kenya National Human Rights Commission wako na unit ya wazee, na pia vile vile katika Wizara ya Afya tuko na afisa ambao anashughulika na masuala ya wazee, lakini hatuna tume maalum kama vile National Council for People Living with Disability, National Council for Children's Services ama the National Gender and Equality Commission ambayo inashughulika masuala ya kina mama. Na pia kuna funds ambazo zimewekwa, kwa mfano kuna Youth Fund, kuko na Women Enterprise Fund. Hizi ni rasilimali ambazo wazee wanaweza kutap into.
Anasema licha ya umri wao, wazee wana jukumu muhimu la kutekeleza katika ujenzi wa taifa, kinyume na inavyodhaniwa na wengi.
Kwa sasa ukiangalia kutoka nyuma, ndio idadi ya watu vijana ndio wengi, lakini kwa sababu ya ubora wa afya unakuta watu wengi wanaishi miaka mingi. Kwa hivyo tunaashiria kuwa na wazee wengi zaidi ya vile ilivyokuwa mwanzo, na pia kadri watu wanavyosoma unakuta wanakuwa na familia ndogo ndogo. Kwa hivyo unakuta populations za watoto ama za watu wadogo zinapungua kuliko wazee. Kwa hivyo Kabla wakati ambapo tutakuwa na wazee wengi Kenya kuliko sasa, inahitajika kwamba tuwe na miundo misingi ambayo miundo misingi hii itaweza si kuwalinda wazee peke yake, lakini pia kuhakikisha kwamba wazee kwa ule umri ambao wako nao wanaweza kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya kitaifa. Kwa sasa idadi ya wazee katika taifa la Kenya ni kama 5%, tukiwa sisi na population ya watu milioni 40 hivi, nafikiri 5% ya hiyo ni kama tuseme watu milioni 2 kwa mfano ambao ni wazee. Kulingana na zile fedha ambazo wanapewa 2,000 kwa mwezi, kwanza tunashukuru kwamba serikali iliweza kuweka kile kiwango kwa kuanzia, hiyo lazima tushukuru, lakini 2,000 kwa mwezi si pesa kulingana na mahitaji ya, unajua, kukidhi mahitaji ya afya, kukidhi mahitaji ya chakula na kadhalika. 2,000 ni pesa chache sana. Ukiangalia katika kima cha Umoja wa Mataifa, ile maskini anahesabika mtu ambaye anapata chini ya $1 per day. Hasa kama mtu akipata zaidi ya dola, akipata dola 1 kwenda juu ndo inasemekana alisi maskini sana. Hiyo inamaanisha ni 3,000 angalau. Sasa unakuta sasa hivi tayari hao wanapata 2,000 ambao ni chini ya kima inachohitajika.
Baadhi ya maonevu wanayotendewa wazee ni pamoja na kupuuzwa, kunyang'anywa mali yao, kupigwa, kudhulumiwa kimapenzi na hata kudhulumiwa kimawazo. Hata hivyo, licha ya hali hiyo, visa hivyo vinaishia kutoripotiwa kwani wazee hao wanahofia usalama wao. Ni makala maalum kuhusu siku ya wazee. Jina langu ni Felix Asoha.